Rais wakati anapita kwenye kampeni, Mheshimiwa Magufuli hayati alisimama pale Ziba akawaambia wananchi wa Ziba na Igunga kwamba hapa Ziba panafanana fanana na kuwa na wilaya. Lakini pia alipofika Nzega alisema hapa panafanana fanana mkoa. Mkoa wetu wa Tabora ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mheshimiwa Seif Gulamali atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi siku ya leo kuweza kuchangia katika bajeti hii ya TAMISEMI. Binafsi nitumie fursa hii kwanza kumpongeza waziri na manaibu wao kwa kupata nafasi ya kuongoza wizara hii nyeti katika taifa letu, wizara ambayo inatazamwa na Watanzania karibu asilimia 60. Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze moja kwa moja kwenye hoja za msingi ambazo nataka nichangie kuhusu na TARURA barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA fedha inazopata ni ndogo sana. Tulikuwa tunaomba wizara iongeze fedha kwenye TARURA na ikiwezekana tuangalie kama tunaweza kuiwezesha. Of course tunatambua TANROADS wanapata asilimia 60 mpaka 70 na TARURA wanapata asilimia ndogo ambazo zinaweza kuwafanya wakatengeneza barabara chache huku wakiwa na mtandao mkubwa wa barabara. Tuombe wizara iliangalie kwa jicho la tatu. Ikiwezekana kama hatuwezi kupata fedha za ndani, basi angalau tuangalie hata fedha za nje tuweze kuboresha, kuongeza mfuko huu wa fedha. Mfano mdogo nikichukulia wilaya yetu ya Igunga tunapewa fedha bilioni 1 kama na milioni 200. Wilaya ina majimbo mawili. Jimbo langu peke yake madaraja ambayo yanahitaji kujengwa ni zaidi ya 4. Nikizungumza kuna daraja la mto Manonga pale kwenye kijiji cha Mondo, kuna daraja la Mazila kule kwenye kama unaenda Buhekela kwenda kuunga Uyui, kule kuna madaraja matatu. Kila daraja moja linagharimu milioni 300 mpaka 500. Hapa kwenye haya madaraja manne ni zaidi ya bilioni 1 inazidi. Kwa hiyo tukisema tukatengeneze barabara hizi, madaraja haya, hakuna barabara ya kutengeneza, hakuna bajeti ya kutengeneza barabara za mitaa. Lakini hata tukienda kutengeneza barabara kuunganisha wilaya yetu na wilaya zingine, madaraja ndiyo kiunganisha barabara hizi tunazozitengeneza. Sasa tuiombe wizara iongeze fedha kwa TARURA, lakini pia ituongezee fedha katika wilaya yetu ya Igunga kwa ajili ya kuweza kujenga madaraja kama la Mondo, daraja la Ncheli, daraja la Mazila kule Bwekela na madaraja la Madoke. Mheshimiwa Waziri TAMISEMI, niwaombe pia muangalie utendaji kazi wa TARURA wenyewe. Hata kama fedha tunazipata, lakini bado mnapaswa muwasimamie kwa ukaribu katika kuleta tija na ufanisi wa kazi zao. Hata kama ni fedha ndogo, lakini bado usimamizi wake unatakiwa uwe wa hali ya juu. Ukiwaacha wakajiendea wenyewe kazi na hizi fedha tunazowapa, hatutoona tija ya fedha wanazozipata. Kwa hiyo niombe msogeze jicho kwa ukaribu kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuperform katika maeneo yao. Sekta nyingine ambayo Mheshimiwa Waziri nitaka kuchangia leo ni sekta ya elimu. Mheshimiwa Waziri, mimi jimbo langu ni jimbo jipya na unatambua niliingia mwaka 2015. Nilianza na ujenzi wa sekondari. Kata 8 zilikuwa hazina sekondari. Nimeweza kufanikisha kujenga kwa nguvu kazi ya sisi na wananchi, angalau tuna madarasa mawili mawili. Nimefurahi kuona kwenye bajeti hapa umetenga fedha milioni 700 kujenga sekondari kwenye kila kata. Nikuombe Mheshimiwa, msije na ile program ya kugawa kila halmashauri mtoe mara shule mbili mbili tatu tatu, au mje kama ile mlivyofanya kwenye sekta ya afya mnatoa zahanati tatu tatu. Ukija na hiyo program tutaathirika wengine, kwa sababu mzigo tulionao ni mkubwa. Hatufanani kwenye ujenzi wa sekondari za kata. Kuna wengine wamekamilisha na wengine hatujakamilisha. Kwa hiyo muangalie uwiano wa kugawa hizi shule. Kwa mfano, nilimsikia Mheshimiwa mbunge wa Dar es Salaam alisema wao Dar es Salaam hawahitaji kulima kwa sababu hawahitaji mbegu kwa sababu hawana mashamba. Kwa hiyo huwezi kuniambia ukagawa shule kila kata, kila mkoa, kila halmashauri, kwa sababu kuna maeneo mengine wana shule mpaka za magorofa. Kwa hiyo ukiwapelekea ni kama vile unaongezea tu mzigo na hela ambazo hazina sehemu ya kufanya. Tuleteeni kwenye mahitaji kama kwetu ambako watu wanataka fedha hizi tujenge hizi shule.
Mfano, tumejenga shule ya sekondari Buhekela, tumejenga shule ya sekondari Manonga, tumejenga shule ya sekondari Mwamala, tumejenga Tambarale, tumejenga Ugaka, tumejenga shule ya sekondari imepewa jina la Sefu Gulamali. Kwa hiyo tumejenga shule ya sekondari Iborogero, ni shule mpya. Tunaomba fedha mheshimiwa, hizo mlizotenga mtupatie tuweze kuzijenga, tuweze kuzikamilisha, na wananchi wale wa vijijini wahisi kwamba na wao wana haki sawa kama vile watu wengine ambao wanapewa migao ya fedha. Mheshimiwa Waziri, napenda kuzungumzia pia kwenye ujenzi wa mabweni. Hivyo hivyo ni kuombe Mheshimiwa Waziri, shule zetu vijana wanatembea, watoto wa kike wanatembea karibu kilomita 3 mpaka 5 mpaka 10 kufuata shule. Ukienda kuangalia kwenye kata zetu, tuna kata kubwa, mtu na kata inaitwa Mwashiku, kutoka kwenye kijiji kwenda kwenye shule ya kata anatembea umbali wa kilomita 10, umbali wa kilomita 7, umbali wa kilomita 5 kufata shule mtoto wa kike. Hivi mkituwekea bweni unapunguza adha za mtoto wa kike kutembea.
Taarifa, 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 Naibu Spika.
Mheshimiwa Gulamali, kuna taarifa?
Ngasa. Mheshimiwa Ngasa.
Mheshimiwa mbunge.
Asante Naibu Spika. Napenda kumpa taarifa kwa kuwa na mimi ni mbunge wa jimbo la Igunga mjini pale, ambaye ni mbunge mwenzangu. Kwenye hizo kilomita 10 wanazotembea wanafunzi wakiwa wanaenda shuleni wanakutana na mito imejaa maji na hakuna madaraja ambayo wanasema mheshimiwa. Kwa hiyo kama anavyosema mheshimiwa kuhusu TARURA waongezewe fedha kuweza kujenga hayo madaraja, naomba kumpa taarifa mheshimiwa. Asante.
Kweli kweli TAMISEMI kumekucha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa nimeipokea.
Mi mwenyewe nataka nimpe taarifa mbunge. Sasa hapo ndio mtihani. Mheshimiwa Gulamali, malizia mchango wako.
Nashukuru sana, nimepokea taarifa hiyo na niseme tu Mheshimiwa Naibu Waziri, tupewe fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni haya, lakini itasaidia watoto wa kike kuwaokoa na mimba, lakini pia kuokoa na uhai wao, lakini pia utawapa utulivu na kuweza kufaulu na wao kufikia malengo yao. Mheshimiwa, niombe tena nizungumzie kwenye swala pia la ajira kwenye sekta ya elimu. Wako walimu wanajitolea kufundisha kwenye hizi sekondari. Hao mngewapa kipaumbele cha kwanza. Mtu anafundisha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, zikija kutoka ajira wale wanakosa, wanapata wengine ambao hata kujitolea hawakuwahi kujifikiria. Kipaumbele cha kwanza wafikirieni walimu wanaojitolea kufundisha. Kwenye wilaya yangu ya Igunga wako walimu wa aina hiyo wengi sana. Kuombe Mheshimiwa Waziri ulichukue hilo. Lakini pia kwenye sekta ya afya nikumbushe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, alipokuja Waziri Mkuu jimboni alituahidi kwenye kituo cha afya cha Choma cha Nkola kutupa milioni 300 kwa ajili ya kupanua majengo ya maabara, jengo la mama na mtoto na mambo mengineyo. Nikumbushe ahadi hii, TAMISEMI tupeni hiyo fedha tuweze kujenga hayo mahitaji. Lakini pia alipopita rais wakati akiomba kura alisimama Ziba akawaambia wananchi, nipeni kura, mpeni kura mbunge, mpeni kura madiwani, hapa Ziba tutajenga kituo cha afya. Kwa hiyo mheshimiwa, niwakumbushe ahadi hizi za viongozi wetu wa kitaifa, msizisahau. Tunahitaji hizo fedha na tumeona fedha mmetenga kwenye bajeti. Kwa hiyo katika kupanga kwenu kupeleka fedha, basi mtupe Choma, mtupe Ziba, mtupe Kitangiri, mtupe na Uswaya. Vituo vya afya vitasaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nipende kusema pia Mheshimiwa Rais wakati anapita kwenye kampeni, Mheshimiwa Magufuli hayati alisimama pale Ziba akawaambia wananchi wa Ziba na Igunga kwamba hapa Ziba panafanana fanana na kuwa na wilaya, na mkitupa sisi tutawapa wilaya. Lakini pia alipofika Nzega alisema hapa panafanana fanana mkoa. Lakini pia tulikuwa tumeomba mkoa wetu wa Tabora ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania, ukifuatiwa na mkoa wa Morogoro. Mkoa wetu una zaidi ya square mita 75,000. Kutoka Igunga kwenda Igunga Tabora mjini unatumia kilomita 200. Tunaomba huo mkoa wa Manonga mtupatie, ambao makao makuu yatakuwa pale Nzega. Kwa hiyo nakuomba sana mheshimiwa, utupatie huo mkoa ili tuweze kurahisisha huduma za wananchi, tusogeze huduma za wananchi karibu. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipata taarifa hivi karibuni za hati ya CAG. Natambua kuna maeneo ambayo yamezungumzwa sehemu mbalimbali katika taifa hili, lakini hata wilaya yetu ya Igunga imeguswa. Tumeona pale tumepewa hati chafu. Hii siyo sifa nzuri na hii haipendezi.
Lakini niwaombe, Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyopita alimtumbua yule mkurugenzi. Ninamshukuru sana kwa kumtumbua yule, lakini najua bado majipu yapo. Kwa hiyo nakuomba TAMISEMI muangalie kwa macho manne manne, mtumbue sana. Mlete pale viongozi wengine, mlete wakurugenzi na wadau wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kunipa muda wako. Asante sana.
Asante sana.